Jungle.
Mtazamaji wa TMC TV, karibu katika kipindi chako bora kabisa cha Temeke Yetu. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Bonwell Kapinga. Leo tutakuwa na mahojiano na mstahiki meya wa manispaa ya Temeke. Ni mwendelezo wa kipindi cha wiki iliyopita. Alikuwa amezungumza mambo mengi ya mafanikio ya halmashauri ya manispaa ya Temeke, akiwa amegusia sana katika masuala ya miundombinu kwa maana ya barabara, lakini pia akazungumzia masuala ya elimu kwa maana ya miundombinu ya elimu. Siku ya leo ni mwendelezo wa pale alipoishia wiki ile iliyopita. Ungana nami uweze kusikia mengi zaidi kuhusu Temeke kwa mapana. Karibu.
Audio Jungle.
Lakini kwenye sekta ya afya, halmashauri yetu ya manispaa Temeke tumeendelea kuboresha kwenye sekta ya afya. Kwanza kabisa tulikuwa na hospitali ya Temeke. Hospitali ya Temeke ilikuwa na hospitali ya halmashauri. Tuliendelea kuihudumia kwa kuiwekea miundombinu mpaka tumetengeneza jengo la emergency pale. Lakini baada hospitali ya Temeke sasa kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa, manake imeenda sasa wizarani, sisi tukaendelea kuihudumia. Kwa hiyo tukawa tunatakiwa lazima halmashauri yetu nayo iwe na hospitali district hospital. Kwa hiyo tukai-upgrade ile hospitali ya rangi tatu pale Zakiem na tukaiboresha. Tukaiboresha, inaenda vizuri. Tumetengeneza pale sehemu za incinerators, tumetengeneza mawodi na tumelikarabati jengo kwa ujumla, mambo yanaenda vizuri. Lakini tukasema lazima sasa Temeke tutengeneze nao district hospital, jimbo la Temeke. Kwa hiyo ndio mnaona zile hospitali za Makangarawe, hospitali ya pale Yombo Vituka, ile ya hospitali inaitwa ya Malawi. Mmeona hospitali nyingi ambazo tumezijenga, nyingine kwa mradi wa DMDP, lakini nyingine kwa mradi wa halmashauri yetu wa mapato ya ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Nilisema tulipata bilioni 300 za DMDP. Baadhi zilikwenda kwenye miundombinu ya barabara na baadhi zimeingia kwenye vituo vya afya. Kwa tumejenga pale vituo vya afya hivyo, lakini na kwenye jimbo la Mbagala kule tumejenga zahanati ya Kijichi. Kijichi sasa hivi na zahanati ya gorofa, watu wanapata huduma. Charambe pia tumejenga zahanati ya mfano, zahanati ya kisasa kabisa, watu wanaendelea kupata huduma. Lakini kuna ile ya round table kule kwenye kata ya Mbagala inaendelea kutoa huduma nzuri na tumeiboresha. Lakini pia tumejenga kwenye kata mbalimbali. Mpaka sasa hivi tunazungumza kata ambazo hazina vituo zahanati zinaweza zikawa kata tatu tu. Kata ya Kibonde Maji, itabaki kata moja ya Kibonde Maji, lakini kata nyingine zote, na kata ya Kibonde Maji, kata ya Kilungule. Kata ya Kilungule tunaanza ujenzi hivi karibuni, lakini kata nyingine zote zina zahanati. Sasa nije kwenye sekta ya maji. Katika sekta ya maji, halmashauri yetu inahudumiwa na DAWASA kwa kiasi fulani, lakini pia tuna visima ambavyo tumevichimba. Kwa mfano Tandika tumechimba kisima kirefu, tumetumia zaidi ya milioni 135, kisima ambacho sasa kinasambaza maji kwa wananchi. Lakini pia kwenye kata ya Charambe tumeboresha miundombinu, tumejenga reza kubwa ambayo tulikuwa na kisima pale kilichimbwa na World Bank. Tumetengeneza reza kubwa ambayo tunatoa maji kwenye kisima. Baada ya kugundua kile kisima kina maji mengi, tunapeleka kwenye reza, kwenye tenki kubwa lile, na linashusha kwa wananchi na wananchi wanapata maji. Kwa hiyo kwenye sekta ya maji hatuna shida sana, visima vipo, na bahati nzuri halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke tunayo mashine yetu wenyewe ya kuchimba visima. Kwa hiyo vichima, tukiona kuna sehemu kuna tatizo la maji, basi halmashauri inaenda inachimba kisima.
Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, hii ni Temeke Yetu. Mafanikio ni mengi. Mstahiki Meya alikuwa anashusha madini hapo, yako mengi kweli kweli. Naendelee kumuuliza Mstahiki Meya, umetaja mafanikio mengi kweli kweli. Hebu niambie mafanikio kadhaa Ambayo unaamini kwamba Watanzania, halmashauri zingine zinaweza kujifunza, na hata wewe mwenyewe unaweza kutoka kifua mbele ukasema hiki kitu ni cha tofauti, kiko Temeke, lakini unatamani hata wengine wajifunze. Tuambie angalau miradi mitatu au miwili.
Jambo la kwanza katika kitu ambacho halmashauri zote tulikuwa tunapata nazo tabu pamoja na Temeke ni namna ya kumanage mikopo ya wanawake na vijana. Lakini maamuzi yaliyofanywa na baraza langu la kusema tukopeshe vifaa yamekuwa na tija sana. Sasa hivi ukija Temeke ukiuliza nataka nione madini, umesema madini ya fedha za wanawake, vijana na walemavu, tunakupeleka unaziona. Lakini huko nyuma wakati tunawapa pesa taslimu, unakuwa ukivita vikundi sasa haviji. Kwa hiyo mradi wa kwanza mkubwa ambao nauona mimi ni namna tulivyoweza kumanage mkopo wa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Lakini mradi wa pili ambao kwa kweli nikikaa siku zote najivunia nayo ni miundombinu ya barabara. Temeke ilivyokuwa zamani na ilivyokuwa sasa ni tofauti. Na siri kubwa ya mradi huu, pamoja na mradi ule wa DMDP, lakini halmashauri zetu nyingi baada ya kuanzishwa TARURA tumekuwa tukijitoa katika swala la barabara. Sema barabara hizi ni za TARURA. TARURA zamani ilikuwepo, isipokuwa ilikuwepo kwa jina jingine, ilikuwa inaitwa fedha za Road Fund, zilikuwa zinaletwa kwa mkurugenzi. Baada ya kuletwa zile fedha, halmashauri ilikuwa ina top up kwenye mapato yake ya ndani. Mimi nakumbuka mara ya mwisho Temeke tuli top up zaidi ya bilioni 3 na milioni 500. Kwa hiyo ndio maana unaona mambo yamebadilika. Sasa baada ya kuja TARURA, halmashauri zilizo nyingi pamoja na Temeke, sisi tumesema sema kidogo, tunakuwa tunaweka hela kwenye TARURA, kuchangia TARURA. Kwa hiyo mimi niseme pamoja na mafanikio haya ni mradi ambao najivunia, lakini pia nitoe wito kwa halmashauri, tusiziache TARURA peke yake. Halmashauri ichangie fedha kwenye TARURA ili kujenga barabara. Sisi kwenye bajeti iliyoisha tulitenga bilioni 1. Bajeti hii nayo tumetenga bilioni 1, japokuwa tunatakiwa tuongeze zaidi. Fedha zile sasa TARURA wanapoletewa fungu la barabara, wanaainisha barabara wanazijenga. Lakini inapotokea emergency, hawana fedha za emergency. Sisi tutakapokuwa tunawawekea hela kutoka kwenye mapato yetu ya ndani, tafsiri yake ni kwamba ikitokea emergency ni rahisi kwenda kutengeneza zile barabara. Huo ni mradi wa pili ambao kwa kweli ninajivunia nao sana katika halmashauri yangu ya manispaa ya Temeke. Miradi iko mingi mingi, lakini mradi mwingine ambao nilitamani sana utekelezwe, lakini bado tunasubiri vibali, ni mradi wa ujenzi wa jengo la utawala hapa katika manispaa yetu ya manispaa ya Temeke. Mradi ule kwanza tutapata jengo la kitega uchumi, tutaingiza fedha, lakini la pili tutatengeneza one stop center katika halmashauri yetu. Ukiwataka CRDB utawapata hapa, ukitaka NMB utawapata hapa, tulikuwa na mpango ukitaka TRA uwapate hapa. Yaani huduma zote tulikuwa tunataka uzipate hapa manispaa ya Temeke, ili mlipa kodi anapokuja kulipa kodi, kodi inayohusiana na halmashauri analipa hapo hapo, anaingia dirisha A. Kodi inayohusiana na TRA anaenda dirisha B. Kodi inayohusiana sijui na jambo jingine anaenda dirisha D. Kwa hiyo tulidesign na bahati nzuri baraza lilipitisha, lakini kuna swala la uvunjaji wa majengo yaliokuwa ya zamani hapa, lazima tupate kibali. Na nishukuru serikali imewaleta wakaguzi, wamekagua, naamini soon tutapata kibali na fedha tunazo za kutosha. Kwa hiyo kama nilivyosema, miradi mingi, miradi ya mashule, waje kujifunza tuliwezaje kutengeneza darasa moja kwa milioni 20 mpaka 18. Wakati wengine wanatengeneza madarasa mpaka milioni 30.
Sisi darasa moja Temeke halizidi milioni 20.
Bado naendelea kuuliza maswali kwa sababu na mambo mengi, kwa sababu najua Temeke ina vitu vingi vizuri vikubwa. Nataka nimuulize, nataka mstahiki Meya Chaurembo aniambie, waungwana wanasema kwenye mafanikio kuna changamoto. Siku zote ukiwa tajiri au na pesa nyingi, ina maana kuna sehemu unapitia changamoto, na hizo ndo zinakupelekea mafanikio. Naamini mstahiki meya anaongoza baraza. Ziko changamoto ambazo anaweza kusema siwezi kusahau katika maisha yangu, lakini ndizo zimepelekea mafanikio. Hebu tuambie changamoto hizo, lakini pia atuambie kwa kifupi utawala huu wa awamu ya tano, kwa sababu yeye ni kada pia, yeye ni bahati nzuri naongea na mtu wa Chama cha Mapinduzi. Mstahiki meya ametokana na Chama cha Mapinduzi. Atuambie anaonaje uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli.
Moja ya mafanikio, tulikubaliana kwamba kila changamoto kwetu iwe fursa. Kwa hiyo changamoto zozote zinazojitokeza kwetu zilikuwa fursa, na ndio maana sasa baraza limekuwa na amani muda wote, kwa sababu ikiletwa changamoto yoyote na diwani, sisi tunaichukulia ile changamoto ni fursa. Hatumkasirikii yule diwani, anakuwa anataka maendeleo ya kwenye kata yake. Umeniambia changamoto ambayo sitaisahau katika uongozi wangu, hasa nilipokuwa kwenye vikao vya baraza. Changamoto kubwa ambayo ni ya kawaida sana, lakini kwangu ilikuwa ni changamoto, ni kwamba pale ambapo tulipobadilisha majoho kutoka majoho ya zamani kuja majoho mapya. Inawezekana kutokana na rangi za majoho mapya, walio wengi wakasema, bora tuendelee kuvaa majoho ya zamani. Sasa unaangalia tumeingia gharama za kutengeneza majoho, alafu kwenye baraza wanakwambia haya mapya hatuyataki. Sasa nikawa napata changamoto pale, tutakutana na auditing query kwamba tumenunua majoho alafu hatuyatumii. Naona kwangu ilikuwa changamoto sana, lakini niwashukuru waheshimiwa madiwani, baadaye walielewa. Kumbe tu ilikuwa watu zile rangi zilikuwa haziendani na timu zao za mpira. Kwa hiyo wao kwao ikawa ni changamoto kwenye vikao, wakawa wanapata tabu nazo sana. Lakini niwashukuru sana, wakazivumilia na hatimaye tunaendelea nao. Na baadaye mimi nilipokuja kujua kwamba hata mimi kumbe linanikwaza katika timu ya mpira yangu ninayoipenda, ikabidi sasa na mimi nikawa napata changamoto. Lakini kwa kweli baadaye tulikuja tukakubaliana. Lakini changamoto nyingine, baadaye sasa madiwani walikuwa jambo hata likiwa dogo dogo tu, dogo sana, ikawa walihitaji wapate taarifa. Lakini nikajiuliza, kwani tukiwapa taarifa kuna athari gani? Kwani tukiwapa taarifa hata jambo likiwa dogo kuna athari gani? Kwa hiyo tukajiona kumbe hili sio changamoto, ni fursa. Na hatimaye sasa wakati tunawapa hizo taarifa, wao walikuwa wanaziboresha. Kwa hiyo taarifa nyingine zilikuwa ni za kiutendaji ambayo si lazima usubiri vikao, muda utachelewa. Kwa hiyo tulikuwa tunazifanya, lakini tunapeana taarifa kupitia vyombo vyetu vya mawasiliano. Jamani, kuna jambo hili tumefikiria tuboreshe mazingira, tunataka tujenge bwawa la samaki hapa ili iwe shamba darasa. Umeona? Watu wakatuelewa, wakasema bwana hilo bwawa liwe hivi, liwe hivi, liwe hivi, mambo yakaenda. Kwa hiyo wakati mwingine nayo kuwasikiliza wenzako unaweza ukapunguza sana changamoto. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwa wanahitaji taarifa, kwa hiyo wakawa kila jambo wanapata taarifa, wanapata taarifa na mambo yanakwenda. Kwenye hii awamu ya tano, mimi bahati nzuri nimepitia uongozi katika awamu ya 4 na hii awamu ya 5. Awamu ya 4 ilikuwa inapeleka kwenye mafanikio ya awamu ya 5. Kwa hiyo awamu ya 4 imefanya kazi nzuri sana, ambayo sasa awamu ya 5 imekuja ku take off Na haya mafanikio sasa yamekaa vizuri. Lakini niseme pamoja na mafanikio haya tuliyoyasema ya Temeke, niwahakikishie na niwaapie kwa Mungu, bila ya Rais JPM tusingefikia hapa, kwa sababu tusingeweka mipango kwanza, tusingesimamia kwenye ukusanyaji wa mapato, tusingefika hapa. Na ukiangalia hizi asilimia tulizosema, asilimia 102, 103 mpaka 105 zimepatikana kipindi cha JPM, na zimepatikana baada ya yeye Mheshimiwa Rais kuonyesha kwa vitendo. Tumeona mara katoka kenda Benki Kuu, mara katoka kenda TRA, mara bandari, mara hivi, na kila anapoenda amekutana na madudu. Kwa hiyo na sisi sasa inatuambia kumbe na sisi huku kuna matatizo haya. Kumbe nikifanya hivi siingilii watendaji. Kumbe nikifanya hivi ndo natengeneza. Kwa hiyo ukajikuta tunafata mwendo wa Mheshimiwa Rais. Nyie mnajua mabanda yale ya Tandika pale, halmashauri ilikuwa haipati kitu. Lakini Mheshimiwa Rais anavyofuatilia huku, anavovunja mkataba sijui wa nini wa uchimbaji wa madini, kumbe inawezekana na sisi tunavunja mikataba ile ya hovyo. Matokeo yake sasa hivi halmashauri imekuwa ikipata mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuongoza na sisi tumemfuata. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli nimejifunza sana kwa Mheshimiwa Rais, wakati fulani taratibu nazo ukifuata sana sheria hizi zinakwamisha. Yaani bora ukosee lakini jambo outcome yake iwe njema. Yaani bora ukosee lakini outcome yake iwe njema. Kwa hiyo hiyo imenifunza na imepelekea sasa kuwa kunipa courage ya kuwa siogopi. Tunafanya hivi. Maka nilikuwa najiuliza mbona rais anafanya vitu vikubwa aogopi kutokuchaguliwa? Lakini kumbe kwa kufanya vile vitu vikubwa, kuvunja mikataba mikubwa, wanyonge huku wanafurahi. Kwa na sisi tukaanza tukavunja mikataba ya vibanda vya mashule, tukavunja nini, na kwa kufanya hivyo kumbe wanyonge wamefurahi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ni mtu wa kipekee sana ambao naandika history katika maisha yangu, na mimi amenijenga na amenifundisha vitu vya ujasiri. Na wakati mwingine nilikuwa nafanya maamuzi nikiwa naogopa. Sema, haya maamuzi sijui nitakuwa nimekosea, sijui na mimi nitakuja kutumbuliwa. Kwa nafanya maamuzi nikiwa naogopa, lakini kumbe yale maamuzi yalikuwa na tija na halmashauri. Lakini pia ametujengea sisi mamea. Zamani ilikuwa kazi yetu, mikataba ikija unafungua tu eneo la kusaini, unasaini, unaondoka, huna muda wa kupitia. Lakini sasa nikasema, rais mbona anapitia mikataba hii? Mikataba ikiwa ya hovyo na mimi si ndo nimesaini, nitakuja kutumbuliwa na kufungwa. Kwa hiyo na mimi nikawa makini. Kwa hiyo nimeisaidia sana halmashauri, mikataba mingi nimeirudisha, imeenda kurekebishwa. Moja mkataba ambao nimeurudisha, tulikuwa tuna swala zima la tunapata auditing query katika masuala ya kutumiaji wa posi. Mtu unampa mkataba na unampa posi, lakini humuelekezi kwenye mkataba, amna kitu kinachosema kwamba akikusanya fedha lini azipeleke kwenye akaunti ya halmashauri. Kwa mtu anakusanya fedha leo, anakaa nayo miezi mitatu. Mwisho wa siku tunamwambia mtu wa IT, si clear data, si nini nini. Akasema mikataba hii irudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amenijenga vizuri, yani natoka hapa na confidence kubwa mpaka na huko kwenye shamba langu ninapolima nakuwa na confidence ya kile ninachokifanya.
Mtazamaji, hii ndio Temeke bwana. Nilikuwa na mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, Mheshimiwa Abdallah Chaulembo, tukizungumza mengi kuhusiana na mafanikio ya Temeke. Kipindi hiki kinarushwa kila siku ya Jumatano katika chaneli yako pendwa ya TMC TV. Nikuombe tu usisahau kulike, kusubscribe na kucomment TMC TV. Niliyekuletea kipindi hiki ni mimi Bonwell Kapinga. Asante.
Jungle.